Kubadilisha maisha ya watu wakiwemo pia na wale wenye hali duni. Miongoni mwa biashara kubwa alizoanzisha marehemu ni kama Aga Khan Foundation, shirika ambalo limewekeza katika sekta mbalimbali za kiuchumi nchini, migahawa ya Serena Hotels, Nation Media, Daily Monitor, kiwanda cha uzalishaji umeme wa maji cha Jinja, alafu Diamond Trust Bank miongoni mwa biashara zingine kuu. Rais Museveni aliwahi kumpongeza Aga Khan na Waislamu wa Ismailia kwa mchango wao katika maendeleo ya taifa, ambapo alikabidhiwa tuzo na serikali ya NRM katika maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa taifa miaka ya nyuma, ambayo ni tuzo kuu inayotolewa kwa viongozi wakuu wa nchini. Wiki iliyopita, waziri wa nchi wa ardhi Dr. Sam Mayanja pamoja na mshauri mkuu msaidizi wa majukumu maalum Fiona Barungi walitembelea kijiji cha Chiato eneo la Budimbo katika wilaya ya Kiboga kwa lengo la kutatua mzozo wa ardhi kati ya bibi kizee mmoja Keti Nampa na Bwana Byabagambe Francis wakati wa mkutano uliohudhuriwa na wakazi wa kijiji na pande zote mbili zinazozozana wakiwemo pia na maafisa wa ulinzi. Wawili hao walitakiwa kuwasilisha hati miliki zao za ardhi. Baada ya kuzipitia upya hati hizo, Waziri Mayanja aligundua dosari mbalimbali kwenye hati miliki ya ardhi iliyokuwa inamilikiwa na Bwana Byabagambe, kwa kuwa maandishi kwenye hati hiyo yalikuwa yakikinzana na matamshi yake. Hapo ndipo waziri alipoagiza kukamatwa kwa Bwana Byabagambe na wenzake na kuagiza pia kwamba bibi kizee Nampa arudishiwe kiwanja chake sambamba na kupewa ulinzi mkali ili awe na amani. Muda mfupi baada ya kuondoka kwenye mkutano huo, viongozi hao walipata taarifa kuhusu njama iliyokuwa ikipangwa ya kumtimua upya bibi kizee huyo kutoka katika kiwanja chake. Ili kuhakikisha kuwa bibi kizee huyo anaendelea kukaa kwenye kiwanja chake, aliwekewa ulinzi mkali hali ambayo ilizua mzozo upya baina ya viongozi wawili, kila mmoja akitaka kujua nani aliyekuwa akipanga njama ya kumtimua bibi kizee huyo kutoka katika kiwanja chake. Mwisho wa yote, Waziri Mayanja akaendeleza msimamo wake kwamba bibi kizee huyo aendelee kuishi kwenye kiwanja chake na aimarishiwe ulinzi. Na mtazamaji wa UBC TV, hivi sasa tupate mapumziko kutoka studio.
On Thursday, 6th February 2025, Greater Masaka Region will host the 44th Tarehe Sita Anniversary Celebrations. Tarehe Sita commemorates the launch of the National Resistance Army's liberation struggle on 6th February 1981. The annual event is organized by the government and the Uganda People's Defense Forces UPDF. It aims to honor the spirit of community partnership and Pan-African solidarity.
The anniversary will be celebrated under the theme, Celebrating Pan-African Solidarity and the People's Sacrifice in Struggle for Freedom and Democracy for Socio-Economic Transformation. Join us on UBC TV Thursday, 6th February as we relay the celebrations in real time.
This is Uganda in 1986 and now. In 1986, when the NRM government came to power, there were only about 1,200 kilometers of roads tarmacked in the entire country. By the end of 2024, there were more than 6,000 kilometers of tarmacked roads connecting the country border to border. Bitumization of roads in Uganda started with the tarmacking of the Entebbe-Kampala Highway shortly after the World War II had ended in 1945. This is Uganda in 1986 and now.
Na mgombea wa NRM wa kiti cha ubunge cha Kawempe North, Nambi Farida, amewataka wazazi kufanya juhudi zote za kuwapeleka watoto wao shuleni kwa ajili ya kupata mstakabali mzuri wa maisha yao siku za mbeleni. Nambi aliyesema hayo katika sherehe iliyofanyika nyumbani kwake ambapo amekabidhi ufadhili wa masomo kwa binti wa marehemu Nagirinya Sharifa kupitia shirika lake la Nambi's Children's Initiative Foundation.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم وسع قبره.
آمين.
Have so far supported 134, Nagirinya being the 135 Nambi Children Initiatives. We've been supporting children who are orphans, especially total orphans, when you've lost your mother and a father. So I said, how about Ssegirinya's child? So then we will unveil the bursary. One, to appeal to everybody who can support Ssegirinya's children, because you know that this is not the only child, and the child that the parliament took, those are now two children who have been supported, but there are still other children. Inspired to see that you do something good for another person, to draw inspiration that maybe one day when I'm not even around myself, someone will come and pick my child. I appeal to everybody who can help the late Ssegirinya's children, please come out and help them. That need for support of children who are destitute came to me, and I knew that one day the ghetto will come to State House.
من الآمنين. اللهم هون علينا سكرات الموت.
Na chama cha siasa cha FDC kimemtangaza Mukiibi Sadat anayejulikana kwa umaarufu kama Khalifa Aganaga kama mgombea wake wa ubunge wa Kawempe North na vile vile diwani wa Kazo Angola. Tangazo limetolewa kuelekea uchaguzi mdogo wa Kawempe na uchaguzi mkuu ujao wa 2026. Uteuzi huo ulitangazwa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho yaliyoko Najjanankumbi. Mukiibi Sadat ambaye pia ni msanii maarufu anajulikana sana nchini kutokana na umahiri wake wa kuimba. Rais wa FDC Patrick Amuriat Oboi ameonyesha kuwa na matumaini kwamba Aganaga ni mgombea sahihi wa kuwania kiti hicho cha ubunge. Robert Centenary, mwakilishi wa FDC wa mkoa wa Magharibi, amerejelea kauli ya rais wa FDC ya kwamba Mukiibi ana uwezo mkubwa kuwaongoza watu katika geto la Kawempe. Mukiibi amewasisitizia watu wa Kawempe kwamba atawatendea haki. Uteuzi huo umeshuhudiwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya FDC ambaye alisimamia utiaji saini wa wagombea hao.
Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV. Asante sana kwa kutizama toka mwanzoni.
UBC, inspiring Uganda.
A new dawn on Behind the Headlines with me, Timothy Nyangweso, every Wednesday live in our studios in the heart of Kampala. We have conversations that have analysis, explanation, but not every truth is fact, and not every fact is truth. Every Wednesday, 10 p.m. on your public broadcaster.
All on your public broadcaster, UBC, inspiring Uganda.
Did you know that our number one value as a nation is to respect and protect the environment? With the current population increase of Uganda and industrialization, this has increased pressure on the natural resources, resulting into environmental degradation and global warming. Developing countries like Uganda could face 80% of the global climate change effects by the year 2030 if no action is taken. Join us here on UBC TV, Inspiring Uganda, on our Eco Plus program, where we bring you an in-depth analysis of issues that are disastrous to our environment, every Wednesday at 7:30 p.m., only on your loved station, the National Broadcaster.
On Thursday, 6th February 2025, Greater Masaka Region will host the 44th Tarehe Sita Anniversary Celebrations. Tarehe Sita commemorates the launch of the National Resistance Army's liberation struggle on 6th February 1981. The annual event is organized by the government and the Uganda People's Defense Forces, UPDF. It aims to honor the spirit of community partnership and Pan-African solidarity. The anniversary will be celebrated under the theme, Celebrating Pan-African Solidarity and the People's Sacrifice in Struggle for Freedom and Democracy for Socio-Economic Transformation. Join us on UBC TV Thursday, 6th February as we relay the celebrations in real time.
We get to cruise on the mighty spectacular River Nile after the falls.
Mostly when we come for a boat cruise, we expect to see mostly aquatic animals.
Yes. Later, I get to experience Zambia's fresh awesome meal that is a combination of local cuisine and a Western taste.
If you're really visiting Murchison Falls and you do not pass by Nsambya River Lodge, either to have a night or to have a meal, then truly you've not visited Murchison Falls.
107.3 Kampala, 96.9 Mbale, 95.7 Jinja, 98.6 Soroti. You are all covered.
UBC Butebo.
Abasoga muliyo. Atekeri naitesa ibijasesi.
UBC Butebo.
Buri munya-Uganda nayetenga amakuru marungi. UBC West eine amakuru marungi kandi agarikwesigwa. Reero za puroguraamu zaayo ziri omu Runyakitara hamwe n'Orufumbira. UBC West eine tekinologiya ey'omurembe erikugibaasisa kuhika omu bicweka byona omu ihanga nangu n'aheeru y'eihanga. Tukwatire aha frequencies ezi: Kisoro 97.7 Fama, Kabale 93.7 Fama, Hoima 99.1 Fama, Kampala 105.7 Fama, Mbarara 97.4 Fama, Fort Portal 98.8 Fama.
Masindi 105 Faama. Hurikiriza UBC West ohurire embaganiza. UBC West, empika hoona.
In a nation hungry for truth, a world where every story matters, there exists a beacon of trust and reliability. For decades, they've been our voice and our window to the world, holding the mirror of our history. With 4 TV stations and 11 radio channels spanning 27 languages, they stand as guardians of information, defenders of truth. With Maskari Heritage Advantage, they uphold every citizen's right to reliable and free information. Their archive stories shaped our past and illuminate our present. Yet now, as new challenges arise and the world evolves, their mission faces its greatest test yet. Be part of our journey and let's navigate the unknown, uncover the untold, and safeguard our future together. Tune into your public broadcaster, for it is the intersection of trust and truth.